Ya, tatizo wabongo ukiongea unaona kama watafuta kiki. Lakini mimi nimejaribu tu kuongea ukweli, na kabla sijaongea nilimuuliza, nilimwambia mimi nitaongea ukweli. Akaniambia it's okay baby, you just go. Ongea. Alinipa ruhusa yeye mwenyewe. Ni kweli ilikuwa hivyo, ilikuwa ni bahati mbaya, lakini mimi ndo nilikuwa na makosa. Niwashauri tu wanaume wengine ambao wapo kwenye mahusiano kuelekeza ugomvi, kushikilia ugomvi sometimes huwa ina matokeo mabaya. Mimi amenipa matokeo mabaya. Niligombana na Shimama na nilichukua muda mrefu sana kumsamehe. Ndio kitu ambacho kikatupelekea yeye akapata miscarriage. Alikuwa analia sana, aliwaza sana, ilimpa stress, na unajua ukipata stress ukiwa mjamzito lazima mambo kama hayo yatokee. Kwa hiyo kwa upande wake, na alipopata tu pale miscarriage aliiona, alinitumia message za kunilaumu sana. Akaniambia ndio ulichokuwa unakitafuta, si ndio? Haya umepata. Nilijisikia vibaya sana, nilijuta sana. Yaani mpaka leo sipendi kuongelea, sipendi kukumbuka, na hii itakuwa ni mara ya mwisho kuongea. Yeah, siongei kama natafuta attention. Nimejaribu tu kusema ukweli na kushauri wanaume wengine ambao wapo kwenye mahusiano, kwenye mapenzi. Magomvi, kama unaona kuna ugomvi unasolvika, wewe usamehe tu. Maisha.
Imefika point nime give up. Na hata ikisema ikitokea sasa, kwanza sidhani hata kama itatokea kwa sababu tayari ni design kama nimeshaambiwa kwamba bwana wewe bwana una matatizo yako, basi deal with it. Cha nini? Kwa hiyo hivyo Mwenyezi Mungu ndo.
Sasa ikitokea umeolewa na mume wako atataka mtoto itakuwaje?
Sasa mume wangu ni lazima ajue kwamba huyu binti ana shida. Sasa kama atakuwa anajua shida zangu, then itabidi aishi nazo. Kwa sababu huwezi ukawa unampenda mtu alafu hu accept shida zake. Kwa hiyo lazima umpende mtu, umpende na matatizo yake na mapungufu yake na kila kitu. So na mimi pia nimesha accept, nimesema alhamdulillah kwa sababu nimemtaka kwa muda mrefu. Mwenyezi Mungu akaona kwamba labda sistahili. Kwa hiyo huwezi kumpinga Mwenyezi Mungu. Na ndio maana narudi kusema hivi, hakuna kitu ambacho kinatokea bahati mbaya kwenye maisha. Kila kitu kinatokea kwa sababu. You never know kwa nini Mwenyezi Mungu kaninyima mimi mtoto. Nitawapenda watoto wa ndugu zangu, nitawapenda watoto wa marafiki zangu. Nimeshukuru Mungu, nimesema alhamdulillah, hamna shida. Though kinaniuma, sio kwamba hakiniumi, kinaniuma. Kuna muda nakaa natamani na mimi ningepata wa kwangu, ningembeba, ningempenda, kwa sababu huyo mtoto nadhani angependwa mpaka angechanganyikiwa. Labda Mungu pia anasema wewe nikikupa mtoto utaweza kuchanganyikiwa. So I don't know, nime thank God, I'm okay.